بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، tunaendelea na darsa yetu ya al-khulud fi an-nar, maana kudumu milele katika moto au kuna njia ya kutolewa. Maulama wengine wanasema anaingia motoni hatoki, kama anapoingia katika pepo hatoki. Na maulama wengine wanasema peponi hatoki, ataishi milele, lakini motoni atatiwa adhabu kwa muda maalum, halafu atatolewa. Kwa hivyo kila mmoja na ushahidi wao, na ushahidi wa kwamba mtu akiingia motoni atatoka, ushahidi huu ni dhaifu, wala hakuna mahala pa kushika hasa. Lakini ushahidi wa kwamba mtu akiingia motoni hatoki, ndiyo ayati za Qur'an ziko wazi kabisa, na hadithi ya Mtume vile vile iko wazi, na kama tulivyotoka huko mpaka tukafika hapa, na tunaendelea kutoa ushahidi. Lakini hao wanaotoa ushahidi ndugu zao wanawakosoa, maanake wale wanaisema mtu akiingia motoni atatoka na ushahidi dhaifu, anawakosoa wenzi wao wanaisema kama akiingia motoni hatoki. Pamoja na hiyo ikhtilafu si jambo la aibu kwa binadamu. Al-ikhtilaf hiya shimatul bashar, manake kukhtalifiana jambo ndiyo kawaida hasa ya binadamu, lakini haitakikani ikhtilafu hiyo iguse aqida. Ikhtilafu ya kugusa aqida lazima wakae pahali pamoja, waondoe kabisa ikhtilafu kwenye aqida. Itakiwe Waislamu wakhtalifiane kwenye aqida, kwa sababu dini yote msingi yake ni aqida. Kwa hivyo ikitokea tu ikhtilafu kwenye aqida, wao makini wote upande huku na huku, tena sio mapambano ya ugomvi, sio ugomvi, hapana, waungane kwa kutafuta haki ile ili wafahamiane kwenye aqida. Haiwezekani mtu Muislamu wenzako ukakimbilia kumpa neno la ukafiri. Ikiwa akinifata itakuwa sawa, hakunifuata basi huyu ni kafiri. Wewe ni kama nani? Kwanza tunataka kujua wewe unamwambia mwenzako kafiri kutokana na ikhtilafu ya jambo. Kwanza kabla ya kufanya upelelezi, tunataka kukujua wewe ni kama nani, daraja yako nini, elimu yako unafika wapi. Hiyo haifai, swala hilo kabisa halifai. Sasa tunaendelea kutoa ushahidi wa hao wanaosema kwamba wakiingia motoni watatoka, lakini hapo hapo wanawafahamisha kwamba fahamu hiyo ya kwamba utatoka, unaatakidi kwamba mtu akiingia motoni atatoka, ufahamu wa sehemu hiyo hiyo, ushahidi wako ni dhaifu. Mfano, Wanastadil katika ayati nyingi, lakini hizi ayati wanaitumia ni mujmala, sio sariha. Na aqida inatakiwa ijengwe kwenye msingi iliyokuwa madhubuti, haina shubha yoyote wala haina shaka mahali. Ndio aqida inatakiwa ijengwe. Mfano, tulitoka huko tulikotoka juzi, jana ilitokea dharura kuendelea na darsa, lakini katika sura As-Sijda Allah subhanahu wa ta'ala anasema kullama aradu an yakhruju minha uidu fiha, kila ukitaka kutoka basi huwa wanaingizwa humo, wanataka kutoka lakini hapana, Mwenyezi Mungu ashahukumu wadumu humo milele. Na katika sura As-Sijda aya 20 na katika vile vile sura Al-Maida, yuriduna an yakhruju minan nari wama hum bikharijina minha walahum adhabun muqim, wanataka kutoka ndani ya moto wasiwemo watoke, wama hum bikharijina minha. Lakini jawabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inakuja moja kwa moja, wama hum bikharijina minha, na wao hawatakuwa miongoni mwa watu ambayo watakaitoka. Walahum adhabun muqim, watapata adhabu ya maisha yao yote. Al-Maida aya 37. Wa qawluhu katika sura al-Infitar, wama hum anha bighaibin, na watu ambao wanaitiwa motoni hawatatoka pia, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, innal abrara la fi na'im wa innal fujara la fi jahim, watu wema watakuwa peponi na watu wabaya watakuwa motoni. Innal abrara la fi na'im, watu wema watakuwa peponi. Wa innal fujara la fi jahim, watu wabaya watakuwa motoni. Wama hum anha bikharijin, na hawatatoka katika moto huu. Wama adraka ma yawmuddin, thumma ma adraka ma yawmuddin, yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah. Iko wazi kabisa. Khalafu katika sura al-A'raf vile vile anasema wala yadkhuluna aljanna, hawataingia peponi. Watu gani? Watu waliothibitikia na moto hawataingia peponi. Hata yalija aljamalu fi sammi al-khiyat, mpaka pite ngamia kwenye tundu la sindano. Inawezekana ngamia? Haiwezekani. Riwaya iko wazi. Na ayati nyingi tulitaja katika durusi za nyuma huko, kama mnakumbuka ifuatilieni. Ala istimrar al-adhab wa hirmani ahlihi min naimi aljanna, ila adhabu itastamir, itaendelea moja kwa moja na wataharimishwa pepo au tangia peponi ya watu. Wakafa bihadhihi nusus dalila, kutokana nas hizi nusus za ayat inatosha kwamba ni dalili ala anna Allah lam yasha bihim illa aladhab, Mwenyezi Mungu hakuwatakia isipokuwa adhabu tu moja kwa moja. Sasa tuje kwenye mashia. Kwa nini Mwenyezi Mungu Akasema illa ma sha Allah. Hapa ndipo wanapotegemea sana jamaa kwamba hii mashia ni alat al-istithna, maana ni vyombo ya kuvulia kitu. Na tukazungumza haya kama mnakumbuka nyuma. Mashia haina maana ya kuvua, isipokuwa ni taakid kama tutakavyoona hapa. Walmashia fi hadhihi alayat mujmala, mashia hasa katika aya hii ni kitu ina maana mujmala, ni kitu kinachukua huku na huku, haijulikani maana yake, haijulikani, haikubainisha wala haikubainishwa. Hii mashia haikubainishwa ikawa wazi. Wal ayat almusarriha, na aya ambayo iliyokuwa wazi kabisa bidawami aladhab, kwamba adhabu itadumu moja kwa moja, kallati awradtuha sarihatan, Sheikh, kama nilivyotoa wazi kabisa, laisa ala dalailiha ghubar, hakuna kutokana na dalili, haina vumbi yote. Sheikh anasema kama naeleza wazi kabisa. Walumuru alaqadiyya, na mambo ambayo ya kiaqida hasa, tatawaqafu ala nusus as-sariha, inasimama kwenye nasi ya Qur'ani iliyoko wazi kabisa. Aqida inasimama kwenye aya za Qur'ani ya uwazi kabisa, haina fumbo. Fala tastaqi ulumaha, haitoi ilmu min al-adillati al-ijmaliyya, haitolewi katika dalili ya ilmu ya ijmalia. Ijmalia maanake haikubainisha wazi, lakini kuna aya sariha ni inaonesha wazi kabisa. Fakaifa yalja ila almujmalat, vipi utakwenda mahala panapo mujmila? Sheikh Rashid leo hayupo. Ma wujudi tafsil, ikipatikana kitu kilichoko wazi kabisa, vipi utakwenda mahala utachukua sehemu pa mujmila, mujmilat ambayo haikubainisha. Mujmila kitu kuwa haikubainisha, unaweza kupeleka huku na huku. Na khalafu والتناسخ في أخبار الشارع لا يجوز بحال، wa kwenda mahala unapotokayo kutokana na habari ya Allah subhanahu wa ta'ala ikitokea, basi lazima usalim al-amr moja kwa moja, usitafute njia ya penyewe ya kupita. لأنه سبحانه وتعالى لا تبدو له البدوات ولا يجهل شيئا مما يكون. Mwenyezi Mungu akipanga afanye mambo yake, unafahamu, hajingikiwe na kitu. Yeye kila kitu Allah subhanahu wa ta'ala anakijua na kajiweka sarahatan, li'annahu wala yuhi illa bisidq. Allah subhanahu wa ta'ala hatoi wahi ila kwa ukweli tu, wahi wake kitoni ukweli tu, moja kwa moja, haina shaka. Fala maana lima rawahu Ibn Jarir wa ghayruhu an Jabir bin Abdullah radhiyallahu ta'ala anhu annahu qala fi hadhihi al-aya, ay ayat Hud, tati ala al-Quran kullihi, lam yakun lilquran an yukadhiba ba'dahu ba'dha. Ukitazama katika durusi za nyuma huko tulipopita, kama mnakumbuka kwamba hii aya iliyoko ndani ya Surat Hud walipitia kwa njia nyingine ambayo tafsiri haikuwa hasa, tafsiri yake ni wazi, lakini khilafu akapita mahala, wanapita mahala kwa kujenga ile aqida. Haya yote upende, ukienda kinyume na tafsiri hii ya Surat Hud, kusema kweli utaingia kwenye makosa. Walisahib almanar fi tafsiri ayat Hud tahrir wadaa fihi المقصل على المفصل ونصه. أما صاحب المنار ni alim mkubwa ambaye tafsir inaitwa tafsiri yake Al-Manar, niliwahi kumtaja mara nyingi kama mnakumbuka, kwamba wanatokea watu miongoni mwa watu wenye akida hii, lakini huwa anazunduka mahala, lakini baadaye akienda pahali pengine huku anarudi. Sahib al-Manar huyu anasema katika sura hiyo, khalidina fiha madamat as-samawati wal ard, khalidina fiha, watadumu milele humu, madamat as-samawati wal ard, kama ilivyodumu mbingu na ardhi. Maana udumiaji wa mbingu na ardhi ile kitambo kile, basi na wao watadumu hivi. Anasema hivi, ay makithina fiha maks baqa, wataishi humu maisha wa kubaki moja kwa moja, wa khulud na milele, la yabrahunaha, hawataondoka muddat dawam as-samawat wal ard, muda wa kudumu mbingu na ardhi. Lakini mbingu na ardhi ni ipi? Sahib al-Manar anasema allati tudhilluhum, ambayo ndiyo inayowafunika, maanake kama mfuni. Wal ardhi allati tuqilluhum, na ardhi ambayo ndiyo inawachukua. Sasa mbingu na ardhi ni wa hadha bimaana qawluhu fi ayatin ukhra khalidina fiha abada. Na katika aya nyingine anasema Allah subhanahu wa ta'ala, watadumu milele hum. Fa inna al-arab tastamilu hadha ta'bir, hakika Waarabu wanatimia ibara hiyo bimaana dawam, maana ya kudumu moja kwa moja. Hii katika Waarabu huwa wanatumia hii ibara iliyopita katika Qur'an, wanatumia ni moja kwa moja. Waghalata man qalu, kakosea mtu aliyosema almurad muddat dawamiha fi dunya. Wamekosea wale wanasema wanaifasiri kudumu milele kuchukulia mfano wa mbingu na ardhi wa kidunia. Maana tazama ushahidi wanatoa hawa wanaisema kama watatoka. Allah subhanahu wa ta'ala anasema watadumu udumaji wa mbingu na ardhi wa kidunia, lakini wao wenyewe wanasema hapana, sio mbingu na ardhi wa kidunia, kwa sababu wao ushahidi wanasema kwamba mbingu na ardhi wa kidunia ina mwisho. Kwa hivyo na wale wataingizwa motoni Watakuwa na mwisho, watatoka. Lakini sio mbingu na ardhi wa kidunia hapa katika aya hii. Mbingu na ardhi ilikusudia ni ya akhira. Fa inna hadhihi al-ard tubaddal wa tazul biqiyam as-saa, kwa sababu hii mbingu na ardhi itaondoka wakati ikifika siku ya kiyama. Wasamaa kulli shay min ahli an-nar wa ahli al-janna ma huwa fawqahum wa arduhum ma huwa mustaqirrun alayhi. Ama mbingu kitu kilichoko juu yao katika huko akhera, na ardhi ile wanaikalia. Qala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, alisema Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, likulli jannatin ardh wa samaa, kila pepo ina mbingu na ardhi, kila pepo ina mbingu na ardhi, sababu hizo pepo zitakuwa mbali mbali, sehemu mbali mbali. Yani pepo saba zitakuwa sehemu mbali mbali katika ufuq ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kubwa sana, hakuna anayejua ufuq ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa yeye. Hakuna kiumbe anaweza kujua kipimo cha ufuq ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo mbingu, pepo hizi zote Firdaus, Adn, pepo nyingine zitakuwa mbali mbali na ina mbingu yake na ardhi yake, kama ilivyokuwa mfano wa dunia kuna mbingu yake na ardhi yake, na itakuwa masafa marefu kati ya pepo na pepo. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa na mambo huku ya kuwa huyu yuko katika jannatu Adna, yuko katika jannatul Firdaus, watatembeleana kwa njia gani? Allah subhanahu wa ta'ala hashindwi na kitu. Unafahamu, hapa dunia ukitazama masafa ya jua na dunia, masafa ya dunia na mwezi, masafa ya dunia na kawakibu zingine, iko mbali sana, na inafika hadi sasa hivi wanahawil kutafuta maisha katika sayari nyingine, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anaonesha tu, sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Lakini hakuna maisha mpaka sasa hivi mtu anaweza kuishi pahali pengine kuliko maisha ya kidunia. Ama huku peponi Allah subhanahu wa ta'ala patakuwa huku maisha mengine kabisa ni ya kudumu. Moto iko sehemu yake, darajati vile vile, na pepo ziko pepo saba hizi hizi, kila moja inajitegemea, ina mbingu yake na ardhi yake, kama ilivyokuwa dunia ina mbingu yake na ardhi yake. Ndiye alivyosema Ibn Abbas radhiyallahu anhu, likulli jannatin ardhun wa samaa, kila pepo ina ardhi na mbingu. Warawa mithla Sadi, vile vile Imam Sadi wal Hasan al-Hasan vile vile kapokea hadithi hiyo kwamba kila pepo ina mbingu yake na ardhi yake. Sasa tuje nini maana ya illa ma sha Allah, isipokuwa atakapotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hii wakakhtalifiana hao watu wanaisema kwamba mtu akiingia motoni atatoka, wanastadili moja dalili hii, illa ma sha Allah, isipokuwa atakapotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Na atapotaka Allah subhanahu wa ta'ala, kuna tamaa ya kwamba mtu akiingia motoni atatoka. Lakini ni jambo la ajabu Kwa watu hawa kwamba hii ni dalili ya kutoka motoni. Sasa kuna ayati nyingine vile vile kwa upande wa pepo, illa masha Allah, watatoka huko? Hapana, nasema huku hawatoki, lakini huku watatoka. Subhanallah. Sasa tuifahamu kidogo hii illa masha Allah. Illa masha Allah ay anna hadha alkhulud ad-daim huwa almuahad lahum fi al-akhirah المناسب لصفة أنفسهم الجهول الظالمة التي أحاطت بها ظلمة خطيئاتها وفساد أخلاقها كما فصلناه مرارا. معنى هي إلا ما شاء الله أن هذا الخلود الدائم حقيقة هي قدوم maisha huwa المعهد لهم, ndio ahadi waliopewa. Unafahamu ahadi aliwaahidi Allah subhanahu wa ta'ala na katekeleza kuwapa fil akhirah, katika akhira, almunasib li sifati anfusihim, ambaye ina mnasaba na sifa na nafsi zao, aljihul dhalima, ambayo wanajipumbaza wakaingia kwenye mahala pa dhulma, wakajipumbaza hapa duniani, ikawa hawajali hawabali, wao wanafanya mambo ya maasi na dhulma na nini, wakategemea kwamba watangizwa motoni halafu watatolewa. Allati ahatat biha dhulmatu khati'atiha, ambaye imezunguka na udhalimu wa makosa yao, wa fasadi akhlaqiha, na kuharibu tabia nzuri. Kama fassalnahu miraran, kama tulio ikawazi mara nyingi huko nyuma. Sasa nini maana illa ma sha Allah? Nini maana yake illa ma sha Allah? Ma sha Allah min taghyir hadha an-nizam fi tawr akhar, fahuwa inma wada'ahu bimashi'atihi وسيبقى في قبضة مشيئته. معنى إلا ما شاء الله mbadiliko wa nidhamu fi tawr akhar, kwa njia nyingine, fahuwa inma wada'ahu bimashi'atihi, yeye kaiweka kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wasayabqa fi qabdati mashi'ati, na itakuwa vile vile milele na milele iko katika kabda yake, maana yake katika uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. وقد عهد مثل هذا الاستثناء في سياق الأحكام القطعية. Na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala kaahidi mfano wa istithna hiyo illa ma sha Allah fi siyaq al-ahkam al-qat'iyya, katika hukumu ambayo ya moja kwa moja dalalati ala taqyid, inafahamisha wazi kwamba hii kitu anaitilia nguvu Allah subhanahu wa ta'ala bimashiatihi, kwa uwezo wake, sio kwa kuvua, bali anatilia nguvu, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingine, kul la amliku li nafsi naf'an wala dharra. Anaambiwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maana kumtaka hujja nyingi na mikwazo anamtia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kul la amliku li nafsi naf'an, ni sijimiliki nafsi yangu manfaa yoyote, wala dharran, wala sijimiliki madhara, illa ma sha Allah. Sasa hapa suala itakuja hii, ikiwa nakusudia illa ma sha Allah ni kuvua, je, inawezekana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anajimilikia yeye mwenyewe nafu na anajimilikia madhara?
Sijui inafahamika. Isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayo, yeye ndiye Allah subhanahu wa ta'ala anayemiliki kumpa nafu au kumpa madhara, lakini yeye hajimiliki yeye mwenyewe. Sasa ukisema illa masha Allah, maana yake nini? Isipokuwa kwa kutaka Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kutaka Allah subhanahu wa ta'ala kubadilisha kitu ambacho alichokupa. Allah subhanahu wa ta'ala ana kile kitu alichokupa, Allah subhanahu wa ta'ala ana uwezo wa kubadilisha, lakini aishapita hukumu ya Allah kwamba kitu hichi akupe. Ushafahamu? Sasa ile ni taakid, sio kuvua, sio uvuaji. Ushafahamu? Inafahamika? على أن الاستثناء التأكيد نفي، أي إنه تعالى ضمن لنبيه خلافه سنقرأك فلا تنسى، أو سيو tuta vipi? Ushafahamu? Naona unasinzia.
Unaona tu.
Tutakusomea hii Qur'ani na hutasahau illa masha Allah. Ushafahamu? Ina maana ni taakidi ile, tutakusomesha hutasahau. Hii illa masha Allah, Allah subhanahu wa ta'ala hashindi na kitu chochote, fi kila kitu fi mashiati, katika uwezo wake. Ana uwezo wa kufanya, lakini kashafanya hiyo hivyo hivyo, haibadiliki, lakini ana uwezo, sio kuvua. Unafahamu? Ana uwezo na uwezo wake kashataka Allah subhanahu wa ta'ala kwamba atakusomeshe hii Qur'an hutasahau. Je, kuna aya kaisahau mtume hakufikisha? Hapana, kashataka kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hatasahau, lakini ana uwezo mwingine. Si kwamba hana uwezo, si kwamba maana yake kafanya hii hana uwezo mwingine. Unajua binadamu wakati mwingine akili yake inaweza kumpeleka sehemu mbalimbali. Subhanallah, astaghfirullah. Kuna watu tunawaona, tunasikia, tunawaona, tunasikia wale watu malfujar, wale mfasaka. Allahu akbar, hata kutamka mimi siwezi maneno anayezungumza, na kwa njia ya kufahamiana kidogo kufahamu. Mwenyezi Mungu atusamehe. Ikitoka kitu hivi basi anafika kutamka binadamu huyu, Mwenyezi Mungu hana uwezo kubadili hii. Si mliwahi kusikia watu namna hivyo? Inafika hadi wanasema la ilaha illa Allah, astaghfirullah, astaghfirullah. Mwenyezi Mungu kampa uwezo wa kitu, basi ananyosha mkono wake bwana, ananyosha mkono wake, anasema kwamba Mwenyezi Mungu hana uwezo wa kuizuia hapa hapa, anarudisha. Na khilafu anasema hana uwezo. Wengi hasa watu waliopewa madaraka kidogo ya utawala, ilikuja wakati wa nyuma hawa wa communist na nini, wanakwenda kusoma huko nje, wanakuja na mambo ambayo ya maajabu. Anazungumza hivi hivi, shahir dhahir, wanamkataa, hakuna Mungu, astaghfirullah, astaghfirullah. Kuna mambo mengi ambayo mimi Kusema kweli siwezi hata kutamka. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala watu kama hawa na warudi kwa neno la illa ma sha Allah. Haina maana hii la ma sha Allah kwa istithna ya ku sasa wao ndio wanaifahamu hivi. Katika ufahamu wao wanafahamu kwamba mtu mashaallah ni alat istithna, wataingia katika moto halafu watatoka. Haya ndiyo fahamu yako, lakini simama na fahamu yako, usimumbie huyu ambaye anayesema ana dalili kwamba anaatakidi yeye kwa mujibu ya maelekezo ya Qur'an kwamba mtu akiingia motoni hatoki, halafu wewe utakamwambie kafir. Sasa hili ndiyo jambo ambalo ni baya. Mtu anaweza kuwa afahamu kitu, afatilize vizuri, siku nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza kumfahamisha akaja kama walivyokuwa wanafahamu hao, na yeye itakuwa fahamu yake ni hiyo. Ala anna al-istithna litakid an-nafi, ambaye hiyo illa ma sha Allah maanake uvuaji wa kutia nguvu. Na hii katika lugha ya Kiarabu ipo, lugha zingine tu zina uzito, lakini lugha ya Kiarabu ni jambo la kawaida na wanajua wenyewe Waarabu kwamba hii ta'kid linafi, inaitwa ta'kid linafi, ta'kid linafi. Ay innahu ta'ala dhamina linabiyihi hifdh hadha alquran, kwamba maana yake Mwenyezi Mungu katoa dhamana kwa mtume wake Muhammad kwamba hii Qur'an ataihifadhi, hataisahau. Hii Qur'ani wanaosomea watu Allah Subhanahu wa Ta'ala kamdhamini kwamba hatasahau. Biqudratihi wa ismatihi, kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumlinda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alla yansa minhu shay'a, hasahau kitu chochote katika hii Qur'an. Bimuqtada adh-dha'f al-bashari, kutokana na udhaifu wa kibinadamu, kutokana na udhaifu wa binadamu anaweza mtu akasahau, anaweza kukosea, anaweza akafahamu vingine, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala kampa nini? Dhamana pamoja na udhaifu wa binadamu, lakini Allah kampa dhamana kwamba hii Qur'an hatasahau kitu na ataifikisha kama alivyokuwa. Hiyo ni kwa taakidi, kutilia nguvu. Ifahamika vizuri. Wa huwa la yaqa illa bimashiati llah, na haya haiwezekani kwa hivi kuchukua dhamana Allah Subhanahu wa Ta'ala na asisahau, na haiwezi kuwa illa bimashiati llah, illa kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unafahamika? Fahuwa wahdahu alqadir alayhi, Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake ndiye mwenye uwezo wa kufanya jambo hili, lakini binadamu hana uwezo huo. Tuelewe, tufahamu. Maanake hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala akachukua dhamana ya kumfikishia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam hii Qur'an, hata isahau na ataifikisha kama ilivyo. Sasa huwezi kusema wewe Mwenyezi Mungu hana uwezo mwingine. Ushafahamu? Allah Subhanahu wa Ta'ala ana uwezo, lakini kashataka iwe. Inna rabbaka fa'alun lima yurid fahuwa in sha'a ghayra dhalik fa'ala.
Mwenyezi Mungu akitaka vingine atafanya, si kwamba maana yake hana uwezo naye. Hana. Hii ni maana hii. Ma shaa kan wa man lam yakun. Naam,
لم يكن.
Wa inma tata'allaqu mashi'atuhu bima sabaqa bihi ilmu, uwezo wake subhanahu wa ta'ala ndio inafatana na ilmu yake Allah subhanahu wa ta'ala. Waqtadathu hikmatuhu, na inapita hikma yake ameshaipitisha kwamba ni hivyo. Wama kana kadhalik lam yakun ikhlafan li shay min wa'dihi wala min wa'idihi. Na kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala ana uwezo wa kila kitu, lakini habadili Allah subhanahu wa ta'ala agano lake. Ikiwa kakuagania we pepo atakupa pepo, unafahamu na Allah subhanahu wa ta'ala ishapita hukumu yake kwamba watadumu katika pepo madama samawati wal ardh huko ya akhira, na watadumu katika moto madama samawati wal ardh ya huko. Lakini tumesema mara nyingi, tumesema hii pepo daraja na moto ni daraja. Kikhulud ahli an-nar fiha, kama kudumu maisha watu wa peponi watu wa motoni humo. Fa inna hadha alwa'id muqayyad bi shi'ati, wa'di hii imeambatana na uwezo wake, mashiati, uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hiya tajri bimuqtada ilmihi wa hikmatihi. Hii haya maneno ya nani? Almanar. Haya maneno haya ya Almanar, sahib Almanar.
Kuna kinyume.
Ha?
Mbona ipo kinyume nyume sasa?
Kinyume nyume vipi? Na sisi tunasoma tangu zamani huko nyuma, tunasema hawa jamaa wakati mwingine anaweza akazunduka kama huyu sahib Almanar, akazunduka akaja nafatana sawa sawa, lakini wakati mwingine akarudi kutokana na ile akida iliyokuwa ina na siku nyingine anaweza akapata lawama siku nyingine na wenzake, bora unapita njia hiyo, wewe vipi, tukuelewe vipi? Yeye anafasiri Qur'an kwa mujibu ya tafsiri ya Qur'an jinsi ilivyo na Kiarabu jinsi ilivyokuwa na ilani, lakini pahali pengine anaweza kailani akafumba macho akaingia kwenye hii. Sahib al-Manar, ya maneno haya al-Manar juzu ya 12 sahifa ya 160 mpaka 161, الطبعة الرابعة دار المنار. Nenda kaitazama, iko tele Kariakoo ukienda. Basi utakuta hapa sahib al-Manar moja kwa moja kawafikiana na hao watu, anaingia motoni hatoki. Lakini pahali pengine kidogo tu ata hii ni kwa sababu gani? Hii ni kwa sababu mashekhe hawakukaa pahali pamoja wakajadili hili suala. Lakini laiti kama wanakaa maibadhi masuni wakakaa pahali pamoja wakajadili hivi hili suala, basi ndio wafikiana kwa sababu hizi ni hoja kali ya kwamba Halafu ya tatu vile vile kuna ushahidi mmoja kwamba wanasema kwamba watatoka. Sura An-Naba Amma, hii Amma aya 23, labithina fiha ahqaba.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema nini?
Labithina fiha.
Labithina fiha ahqaba. Nini maana ya labithina? Maana yake labithina watadumu, ahqaba, idadi ya ahqaba. Ahqaba ni idadi, na kwa hivyo ikimalizika ile idadi basi watatoka motoni wataingia peponi.
Kimalizike sawa.
Sasa wajhu istidlalihim, njia ya dalili yao bihi anna al-ahqab mutanahia, hii ahqab ni idadi na itakuwa na mwisho. Wa maadama labthuhum fiha muqaddaran biqadariha, ikiwa kudumu kwao katika hiyo moto kwa mujibu ya hisabu hiyo, fahiya muntaha aidan, itamalizika na watatoka. Ushafahamu?
Naam. Muda hamna.
Ha?
Muda huko tena.
Ikiwa ipo haipo, lakini wao makusudi kwamba watatoka motoni wataingia labithina fiha ahqaba, watadumu ndani ya moto kwa hisabu ya ahqab, na ahqab ina mwisho ya idadi ya mwisho. Ikimaliza ile idadi basi watatoka wanaingia peponi. Hii ushahidi. Wajawabuhu annahu kama la yatanaha al-anfas fi ad-dar al-akhirah ma'a annaha la nisbatun bainaha wa baina al-ahqab fi miqdar la tastaghriquhu min az-zaman. Jawabu yake hili suala, hakika mambo ya kiakhira haina mahusiano na ya dunia. Mambo ya kiakhira, hii mambo ya hisabu ambayo nayo inahitajwa hapa haina mnasaba na mambo ya kidunia. Aha. Annaha la nisbatun bainaha wa baina al-ahqab fi miqdar ma tastariquhu min az-zaman, kwamba itachukulia zama idadi ya hapa hapa duniani, unafanya idadi za siku, za wiki, za mwezi, za miaka na nini. Hii ni mambo ya kidunia. Mahisabu haya huku hakuna, ukifahamu? Kwa sababu dunia hisabu zake inategemea mzunguko wa jua, mzunguko wa dunia ndio inapatikana masaa, wiki, mwezi, nini hapa duniani, tofauti na huku. Kule ni mambo mengine. Wewe ukitoka hapa duniani tu unafahamu, hebu utafuta sayari iliyo kwa karibu yetu sisi hapa, ni sayari gani? Ukienda ukiingia kule utapata mahisabu kupatikana mchana na usiku, masaa, miezi, nini. Sasa kwa nini wewe unaleta mahisabu huku mambo ya mbingu na ardhi ya kiakhera unaifananisha na dunia? Mbingu na ardhi ya kidunia unafananisha na akhera. Uhai iliyopo kule unafananisha na uhai wa kidunia. Uhai wa kidunia hapa kuna matatizo chungu mzima ambayo inayo kule hayapo.
Hapa kuna maradhi mengi, kule hayapo. Hapa kuna umri inakuwa tangu kwa mdogo mpaka kijana mpaka mtu mzima. Waman nu'ammirhu nunakisu fil khalq, unafahamu? Hapa utafananisha na akhera? Hapana. Kwa hizi ahqab hasa tafsiri yake usifananishe na mahisabu ya hapa ya dunia. Inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun, siku moja katika mahisabu yako wewe kama 1000 sana. Mahisabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hayo uliyozoea hapa duniani, hapa hapa hujafika akhira. Yawma tubaddalu al-ardu ghayru al-ardu was-samawat wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar. Kabla ya kuvunjwa mambo haya yote yakabadilika mbingu na ardhi, na wewe unaona tu hii mbadiliko hii kwako wewe unaona labda jambo ni kubwa, lakini kwa Allah subhanahu wa ta'ala hakuna kitu kinachomshinda. Unafahamu? Hiyo mbingu na jua na mwezi na manyota haya na nini, ukichukua dunia mara alfu ukitupa kwenye nyota ni kama punje la mchanga tu litupa kwenye pori. Unafahamu? Si lolote si chochote. Allah subhanahu wa ta'ala anabadili kwa dakika. Shifahamu? Sasa haya labth kwanza kudumu. Kudumu wapi? Wapi kwanza kudumu? Labithina fiha. Hii dawam hii anaeleza habari gani? Labithina fiha ahqaba. Labithina fiha ahqaba. Hii anaeleza nini Allah subhanahu wa ta'ala? Watakahumu ndani ya moto ahqaba. Haya ishara anaitoa Allah subhanahu wa ta'ala ni ishara ya kiakhira. Sasa tunataka kujua ahqab ni kitu gani hasa? Madamat as-samawati wal ard, tushajua kwamba sio ya kidunia.
Ile ya kudumu.
Na sahib al-manar katwa kawafiki hawa wanaisema kwa mujibu ya tafsiri yake kwamba mbingu na ardhi sio ya kidunia, inakuwa ni huku mbingu ya kule. Allah subhanahu wa ta'ala akishabadili kila kitu hapa ni kudumu moja kwa moja. Tulisema katika durusi ya nyuma, kama unakumbuka, wametoa hoja kwamba ikiwa itadumu moja kwa moja si itafanana na kudumu kwa Mwenyezi Mungu. Aha, jawabu hiyo imejibiwa kwamba ile itadumu mashiatillah, kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kwa kudumu kwa Allah yadumu bidhatihi, ni kitu hiki tofauti. Kile kitadumu lakini kwa mashiatillah, kwa uwezo wa Allah, na udumaji ya Allah, kudumu kwake Allah subhanahu wa ta'ala bidhatihi, kwa dhati yake. Huwezi kutoa hoja hapa, itafanana. Itafanana vipi? Sio kufanana. Jifahamu? Sasa nafikiri wakati imefika na hii labithina fiha ahqaba, tutaka inshallah kuifahamu hii haqab ni kitu gani, ni idadi gani hii ya kidunia au kiakhira, na nini maana ya haqab, ni kitu gani? Huwezi kujenga hoja kwamba atatoka motoni kwa ushahidi huo. Huu ushahidi hawezi kusaidia, kama ilivyokuwa kudumu mbingu na ardhi hakukusaidia Na vile vile na hii haiwezi kusaidia kwa sababu Qur'an Qur'ani haigongani, unafahamu? Yufassiru ba'dahu ba'd.
بعضها البعض.
Qur'an nafsiru na Qur'an yenyewe. Qur'an haiwezi kugongana hata siku moja. Ukiona mgongano kwenye Qur'ani basi ni akili yako tu Sheikh, hujafahamu. Lakini jaribu
Ndio.
utulie vizuri, unafahamu, halafu utakuta Qur'ani hakuna mgongano katika Qur'ani. Inshallah tunaendelea na shafika wakati tena. Alhasil, sisi darsa yetu ni muhimu sana kwa Uislamu wajuane wa kitu kimoja. Asikimbilie mtu kumlenga mwenzake kwa kafir. Jambo baya sana hili, haifai kabisa. Shafahamika vizuri. Kuna swala? ما لم نفهم إنك أنت العز وأنت الحكم وأنت على كل شيء قدير. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا ولي سواك يا رب العالمين. اللهم قو وحدتنا واجعل المحبة بيننا وارزقنا من حيث نحتسب ومن حيث لا نحتسب، واجعل عاقبتنا خيرا مما نحن فيه. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.